Taarifa nyingine inasema kuna pendekezo kuwa sera za kitaifa zinazoongoza sekta ya madini ziwatambue wachimbaji wadogo kama wadau muhimu katika uchimbaji wa madini, hatua ambayo itawajengea uwezo wa kupata elimu na teknolojia ya uchimbaji. Ifuatayo ni taarifa kamili.
Katibu Mkuu kutoka Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto, Anna Maembe, amesema hayo wakati wa warsha ya utafiti uliofanywa na Idara ya Sosiolojia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kuhusu wanawake wanaojihusisha na uchimbaji wa madini kutoka katika maeneo ya Mererani na Chunya. Amesema ipo haja ya kuandaa database kwa ajili ya kuhifadhi kumbukumbu za idadi ya wachimbaji na mahitaji yao na kuendelea kufanya tafiti zaidi ili kujua changamoto za wachimbaji wanawake kwa lengo la kuwa na mkakati wa kuwasaidia.
Kwa hiyo ushirikiano kati ya wachimbaji wakubwa na wadogo na vyama vyao, kwa mfano TAWOMA, FEMATA, wafanye kazi na hao wachimbaji wakubwa wakubwa vyama vyao, ili wasiwaone kama ni adui, lakini wawaone kama ni wenzao ambao wako kwenye biashara moja.
Small-scale miners, including women small-scale miners and artisanal miners. But unfortunately, this information is not out in the public domain. So one of the recommendations is to look at how to make this information available.
Naye Rosemary Mwaipopo ambaye ni mhadhiri mwandamizi idara ya sosiolojia na anthropolojia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam amebainisha kuwa bado maisha ya wachimbaji wadogo wanawake ni duni, hivyo serikali inapotenga maeneo ya wachimbaji ihakikishe asilimia 50 inaelekezwa kwa wanawake.
Labda wachimbaji wakubwa waweze na wenyewe kuwa na malengo madhubuti katika mipango yao ambayo inawalenga wanawake wachimbaji wadogo, kwa uboreshaji wa kupata teknolojia, kupata mitaji, kupata elimu, vitu kama hivyo.
Ningefurahi sana kuona serikali hasa inatuangalia kwa upande wa utafiti, itusaidie kwa upande wa tafiti ya yale maeneo ambayo tunashikilia kwa ajili ya kazi.
Kuwepo na utaratibu wa kuhakikisha kwamba wanapata mitaji ya kutosha, na hii inaweza ikafanywa pia na wale wachimbaji wakubwa.
Kutoka Dar es Salaam ni Esther Amandus Zelamula wa Channel 10.